Ushaiachwa na mwanaume, like sisemi ile wewe kuachana, wewe kuachwa. Si eti nyinyi, kuna ile kwa relationship watu wawili wana agree kuachana, and then kuna ile mtu anakuacha hata bila notice. So kama wewe ni mwanamke na ushaiachwa na mwanaume, then you will understand what I'm talking about. Wanaume wengi wanaachanga mwanamke wakati uko down kabisa, wakati uko depressed, uko stressed. Like wakati unataka mtu wa kuongelesha, mtu wa kukusikiza, mtu wa kukua karibu na wewe, hiyo ndo time yenye mwanaume anakuachanga. Kuachanga time yenye uko down, down at your lowest level, like hata ujielewi. Hiyo ndo time yenye mwanaume anakuachanga. Maybe ulikuwa unamhitaji kukuongelesha, maybe you feel better, maybe you are going through something. Hiyo ndo time yenye mwanaume anakuachanga. Hatakangi kujali what you are going through, your depressions, hatakangi kujali anything about you. Hiyo ndo time anakuachanga. Tumeona what Olivia did to a daughter, vile alifanyia mtoto wake, mtoto wa miaka 2. The way huyo mwanamke amedungadunga mtoto, it's obvious hakukuwa sawa. Huyo mwanamke ni kama tu alikuwa na madepression, then amekula tu madawa zake, ni kama hakukuwa sober na ni kama alikuwa depressed hadi depression imefika mwisho mwisho, mahali hata ilikuwa imemfika mwisho. Na it's obvious apart from kuachwa ama before waachane, huyu mwanaume alijua that Olivia alikuwa ana go through something. The guy knew that dem alikuwa suffering, alikuwa ana suffer from something, ama alikuwa anataka kuongeleshwa, ama alikuwa anataka help. Jamaa alijua. Juu haikuwa take long wameachana na ameua mtoto. So ni kitu jamaa alikuwa anajua. Alikuwa anajua dem anapitia something hard, maybe alikuwa anajua anataka, but hakumsaidia, yeye alidecide kumwacha na kumove on. Kawe ni mwanamke, before you love anybody else, ebu jipende. Value yourself first, cause nobody cares, nobody loves you, nobody will care about what you do. Ebu jipende kawe ni mwanamke, before uingie kwa any relationship, take time, love yourself, think about your life, think about your kids, think about your future, think about you. Like wacha ibaki ni wewe na ni wewe, think about you. Usikubali ifike mahali you do something stupid to your life, ujiletee shida because of someone. Sasa Olivia maybe alifanya mtoto hivyo juu ile kuteseka, alikuwa anateseka, akili yake ilikuwa ni kama haiko. Huyo mwanamke ni kama hata like ni kama tu hata ni wazimu ilikuwa inamtoka. And bado saa hii ana suffer in prison na atafungwa akiwa peke yake. When deep down ni kama hiyo shida aliletewa na mwanaume. Eh? Some men will just do something and hawataki. Kuna hii kitu nimenotice as for me, mwanaume atakukosea but hataki ureact kama binadamu. Atakukosea na anataka uassume as if ameslap mawe. Hataki ureact. Eh. That's why mwanamke alikuwa na machungu na hakuwa anajua kitu alikuwa anafanya. Hata the way anaimba hizo nyimbo, unaona tu hiyo sauti yake haichange. When you are doing something wrong, kuna kale ka guilt kana kushikanga, ukienda kufanya kitu unajirudia. Unajirudia. Unasema ha, nimefanya nini? Lakini mwanamke aliimba hiyo wimbo like hata hakuchange tone, aliimba tu na hiyo wimbo za chekechea, hizo nyimbo za nursery hivyo, akamaliza mtoto kabisa. She was going through something na mwanaume wake ndiye alikuwa anajua ni nini. Mwanaume wake ndiye alikuwa. Na nyinyi watu mko kwa relationship, jifunzeni kuongelesha watu, jifunzeni kukuwa na hao watu wa karibu wenye mtaongelesha, mtu mwenye atakusaidia kimawazo. Like usikubali kujiumiza we peke yako. At the end of the day unaweza kufa uzikwe na that man will move on. Hmm? Sasa Olivia anafungwa, hakuna kitu inasimamia inazuia huyo mwanaume kuoa tena ama kuwa na mwanamke. Nothing. So guys, before aki wanawake. Na I'm telling you guys, hakuna mtu anaweza elewa wanawake. Things we go through. Wewe tu ndo unaweza jielewa na wewe ndo unaweza jilinda, wewe ndo unaweza jikinga. So kama wewe ni mwanamke, ebu be you, love you, like jipende kwanza. Jipende kwanza. Wewe tu you have no one, ni wewe. Hata kama umezungukwa na watu, uko na mpenzi, wakati mwingine kuna moments zingine za mwanamke nobody will understand you. Na usipo watch out utaenda kuumia ama kufungwa ama kujiumiza because of kitu yenye maybe ungeshare ungesaidika. Hebu jifunzangeni kushare. Mi naambianga mtu heri ushare something, watu wabaki wakikuongea, but at the end of it ulipata help. Hmm.
On the one hand nahurumia Olivia, and nikikumbuka vile mtoto alikuwa analia, I feel like I don't know how to explain it, but hiyo kilio ya mtoto ijanitoka kwa akili yangu. Kuna jamaa alikuwa kwa dirisha alikuwa anasema oh, ameanza kumdunga, oh, sijui call. Like hizo vilio hazijanitoka kwa akili, but akili yangu pia iko na ile swali. Tumesikia kilio ya mtoto, hiyo ishatendeka. Mwanaume ndo huyu tumesikia kilio yake kwa dirisha. Je, huyo mwenye alifanya hiyo kitendo, unajua huyo ni mtu mwenye ako traumatized kabisa. Juu bado hata maybe hadi saa hii hajielewi kitu alifanya because maybe she was going through. Kai. Guys, kama hujawahi kupitia zile mangumu za wanawake, like wanawake kuna zile moments tunapitianga hadi unaenda hospitali kupata mtoto, instead of kufurahia unalia because of what you are going through. Kuna zile moments sisi kama wanawake tunapitianga, ukisikia mtoto wako ameperform vizuri kwa shule, maybe amepata grade, amekuwa grade mzuri, mtoto wako amefanya kitu mzuri, instead of kufurahia unalia, na si ati unalia ile like hata ujuangi ni nini imekukujia, ujuangi ni nini. Mi nimekuwa kwa hizo moments wakati I react everything na kulia na hata sijui ni nini and nobody understands me, like hakuna mtu ashainielewa. So if we ni mwanamke, hebu jipende, love yourself, jipende. Nobody cares about you, no one, no one cares about you. Jipende, usikubali ifike mahali utajiumiza, umize mtoto wako ama umize anyone. Jipende. In fact, hebu penda mtu like 10%. Siku hizi hata usipee mwanaume sijui 20 ama pea mwanaume 5%. Ingine jipee na upee watoto wako, period. Juu disappointment zitakupata na utaumia peke yako, utaumia peke yako. Hmm. Watu wanasemanga oh, mwanamke anageukanga mwanaume akipata sijui nini sijui mwanaume anaachanga kuenda, but hawaonangi that pia wanawake wanaachanga wakiwa wanahitaji mtu. When you need someone, kwanza kama wewe ni mwanamke na uko kwa relationship, sikufichi, usionyesha mwanaume wako hata uko na shida. Ukiwa na shida, tafutanga how to solve them uko outside. If you are married, you guys ni sawa, but even maybe ni kwa relationship, usishinde ukielezea mtu mashida zako sana. The more unamwelezea mashida zako, the more anachoka na wewe, the more unaumia. You may think that the person is helping you, but anachoka na hivyo ndivyo atakuacha. So if uko in a relationship, you are going through some, tafuta mtu uko nje uko unaelezea mashida zako. You can even share with your family, your mom, watu uko nje. But ati yo my boyfriend wangu nitakuwa namwambia mambo napitia, sijui tutaongea tu. The more unamwambia the more anachoka and hata kuelewa sikufichi, hata haezi kuelewa hata kidogo. Instead atakuchoka na akuache. So wanawake my main message, jipendeni, jipendeni. Mungu tu asaidie Olivia baby girl apumzike kwa amani cause isha happen, we can't change anything. Mungu ampumzishe tu. Mamake Olivia, Mungu atamsaidia, sijui Mungu atamsaidia guys, but ladies, jipendeni, jipendeni.